Jambo la heri huenda kwa heri. Kama unavyofahamu, mmoja kati ya wanamuziki wakubwa wa Bongo Flava, Q Chief, wengi wanamuita Q Chillah, leo amefunga pingu za maisha. Hongera sana Q Chief.
Nashukuru sana.
Kwanza tunatamani kusikia historia yenu wewe na mke wako ambaye leo mmefunga pingu za maisha. Ilianzaje?
Hatuwezi kuongea mambo mengi kwa sababu itakuwa ni long process. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu akitaka kukutanisha na mtu sahihi kwa muda sahihi kwa wakati sahihi anakukutanisha naye. Kwa hiyo labda nilikuwa nazunguka nazunguka, labda nilikuwa na search for the right place, right person. Kwa hiyo alipojitokeza Bi Fatma nikaona nifanye ibada, na mimi ni mnyenyekevu na mtu dhalili sana na mdogo kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni hiari yake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni binti mwenye upendo, binti mwenye huruma, mwenye hofu pia na Mwenyezi Mungu. Najua sometimes unakuwa na mtu lakini wewe uko sehemu fulani na yeye yuko sehemu fulani, lakini huyu unaweza ukamkuta yeye anafanya ibada zake kukuombea pia. Kwa hiyo kile kinanimpress sana. Nimeona nimepata mtu ambaye anaweza akanistiri na akanizika kesho. Unaelewa eh?
Hii siku ya leo inakamilika kwa kufunga ndoa na tayari ameshakuwa mke wako. Moyoni kwako muda wote kabla ya kufunga ndoa ulikuwa unawaza nini? Na ulitamani nini kitokee ambacho kimetokea au bado kingine hakijatokea? Tunatamani tukisikie kutoka kwa Q Chillah, Q Chief.
Nilikuwa nataka nitumie PhD yake kubadilisha mfumo mzima wa maisha.
Kwa mfano,
I don't know, changes zozote ambazo zitakuja huyu mama atahusika sana kwa sababu ana PhD, ni daktari, kwa hiyo kichwani vitu vipo.
kuna namna kwenye uchumba wenu kuna vitu unaona kwamba umeanza kunyoka kwa sababu ya kupata ubavu wako ambao labda uliusubiri kwa muda mrefu, leo imekamilika.
Ni kweli. Ndio hiyo namna ambayo umeiona.
Na jicho lako kwa mara ya kwanza lilimuona wapi mwanamke huyu?
Theater.
Ilikuwaje hiyo?
As I said, she's a doctor na mimi I'm a patient. Lakini kila nikimwangalia hivi naona kama almasi ambayo ipo ipo tu sehemu. Nikajitosa hivyo hivyo kwamba bana napenda hayo macho.
Kitu cha kwanza hiki.
Nikapenda na IQ yake na elimu yake. Yes.
Kama nakuona Q Chief.
Yeah.
Na baada ya hapo,
Baada ya hapo ndo nimekuja kumfuata mke wangu, nimepata baraka za wazee wake, za wazee wangu, baraka za Mwenyezi Mungu. Nashukuru familia yangu, nashukuru mashangazi zangu, mama zangu wadogo, baba zangu wakubwa, wadogo zangu, ndugu jamaa kwa kuja kunisupport. Haikuwa kazi ndogo, na tunaomba radhi kwa kuchelewa kwa sababu mengine yanapangwa na Mungu, sio ya binadamu, ya Allah. Kwa hiyo usimchoshe mtoto wa watu, kachoka, kanisubiri sana. Tunaomba ruksa na tunashukuru kwa kuja.
kabla hatujaruhusu chochote, tulipata taarifa kwamba aliyotakiwa kufungisha ndoa alikuwa ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nini kimetokea?
Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Walid na Ustaz Omar, Mwenyezi Mungu amwafu. Nimelelewa na mamake Bi Mwalimu. Kwa hiyo nimelelewa kwenye kituo kile cha pale, nilikuwa mwalimu mwanafunzi wao kabisa. Kwa hiyo alitamani sana afanye, lakini akampata udhuru. Na shehe mkubwa kama yule lazima uelewe akikwambia nina udhuru. Lakini kesho Msasani kwenye maulidi, kwenye kisomo cha baba atafanya yeye. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nawakaribisha pia wadau kuja kumsomea mzee wangu. Nampeleka pia ukweni wakamtambue.
Sawa, shemeji yetu bi harusi, mama mtu, shemeji yetu wa taifa la Bongo Flava, Bi Fatma, kwanza habari yako na hongera kwa ndoa.
Asante.
Muda ulikuwa kama umeenda, saa 7 imekuja kuwa saa 11. Upande wako kwanza, moyo wako ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa nina hofu hapo awali, lakini nilivyozungumza na mwenzangu na changamoto ambazo alizoniambia amezipata, nikajua tu ni changamoto Za kawaida huwa zinatokea. Lakini pia kibinadamu Mungu anapanga wakati na muda sahihi. Kwa hiyo nafikiri huu ndio ulikuwa muda rafiki na ni sahihi pia.
Nimemsikia vizuri Q Chief mume wako akisema mara ya kwanza ilikuwa theater. Hebu niambie, siku ya kwanza nakwambia wewe na kuona kabisa kwenye moyo wangu, wewe ndio ambaye utakuwa ubavu wangu. Kwanza ilikuwaje kwa upande wako? Anamwangalia Q Chief, anaangalia mimi, afu ananiambie karibu.
Nyie mtamchanganya mke wangu, yaani hajawahi kukutana na nyinyi, hivi vitu vigeni kabisa kwake. Wallahi.
Aseme neno kwa mume na usikie.
Kikweli mimi sio mwongeaji sana, yeye mwenyewe ananielewa, lakini yeah, of course, but nilivyokutana naye, nimekutana naye as a patient kama ninavyokutana na client wengine, kuattend na kuonana nao.
Leo ni siku yako, ongea.
Lakini at the end of the day tukawa tu yani story ni mimi sikujua kama mwenzangu alikuwa yupo amevutiwa na mimi, sikujua na wala sikufikiria na wala sikuwahi kuwaza kabisa katika maisha yangu, sikufikiria. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye ibada zangu, nikilala usiku nikaamka nikasali, naona ni yeye tu, ni yeye tu. Sasa nikasema hiki kitu ni nini? Basi ilichukua muda mrefu kweli, nilimsumbua haswa, lakini baadaye nikasema anyway, ngoja nijaribu nione nini kitatokea.
Inadaiwa mmekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu kama mwaka mmoja. Hebu niambie yale ambayo alikuwa anakufurahisha ukasema haiwezekani, huyu hawezi kupita pembeni, ndio ubavu wangu, siwezi kumwacha Q Chief. Hebu tuambie, tudokeze kidogo.
Yaani Q Chief mwanaume aina gani?
Nakuzungumzia baba.
Mambo haya jamani, mahaba mazito na kuzungumzia baba. Mzungumzie tusikie.
Nikisema nizungumze mengi sana, siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu huwezi ukamwanika mume wako mbele ya watu wengine au mbele ya wanawake wengine wakajua sifa za mume wako.
Wow.
Sawa sawa? Lakini nachotaka kusema kwamba sikumuona mwanaume tu, bali nilimuona mwanaume wa maisha yangu. Lakini pia nilimuona baba ambaye anastahili yani anastahili kwangu mimi pia pamoja na kwa watoto wangu. Na ni mtu mwenye huruma, mkarimu, anakea, anajali hata kama ana. Kwa hiyo sikutazama kwamba yeye ni sijui ni msanii, sijui yeye ni star, sijui ni nini. Hapana. Mimi nilimpenda yeye kutoka moyoni, nilimpenda yeye kama Abubakari, sikumpenda yeye kama Q Chief. Nadhani naye mwenyewe pia anaelewa. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye nimemwona sahihi kwangu.
Tangu uanze kumjua, ni wimbo gani wa Q Chief ukiusikia uko unakuchanganya, unaona kama hata akiwa mbali kama yupo karibu na wewe?
Mke wangu sio shabiki wa nyimbo, hajui nyimbo.
Mimi sio shabiki wa nyimbo sana, lakini
Patient client kama hivyo client.
nasikiliza tu akienda zake studio akirudi, mama kuna nyimbo hiyo nimekutumia, sikiliza, kuna hii. Mimi namwambia sawa, okay fine, nzuri. Mimi sio shabiki sana wa nyimbo, ananielewa vizuri.
Vitu vitatu au viwili ambavyo nataka kuzungumza kwa mashabiki wa Q Chief tangia sasa umeingia kuwa mke halali wa Q Chief, unataka kusema nini?
Watarajie mabadiliko makubwa kutoka kwake.
Atarejea
Mabadiliko makubwa kutoka kwake.
neno moja kwa mume wako, anakusikia hapa. Siku yako leo, jiachie, jimwae mwae, tukusikie. Inawezekana ukawa umeisubiri kwa muda mrefu, anamwangalia, afu ananiangalia mimi, afu ananiambia. Niambie unataka kusema nini ambacho hujawahi kumwambia.
Neno kubwa ambalo nataka kumwambia mume wangu kipenzi, mimi na yeye hatujui tumebakisha umri wa kuishi hapa duniani miaka mingapi. Lakini kila mtu ana changamoto zake alizopitia, yeye ana changamoto zake na mimi na changamoto zangu. Kwa hiyo neno kubwa nataka kumwambia mume wangu, kwanza nampenda, lakini pia huu umri uliobakia basi tuishi kwa kupendana.
Maneno mazito kutoka kwa kipenzi chako, mke wako halali. Leo siku ya kwanza ya ndoa yako, unataka kumthibitishia nini? Kuna kitu chochote ambacho ushawahi kukifanya hutaki kukifanya kwenye ndoa yako tena?
Kizuri Mungu amenipa mwanamke ambaye ni very understanding, mstamilivu, nimekwambia, na hofu na Mwenyezi Mungu. Hiki ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya gani. Mtu akiwa na hofu na Mwenyezi Mungu yuko kwenye nafsi yangu. Kuna watu hawana hofu na Mwenyezi Mungu. I have those examples.
Kwa hiyo na dhamana na jukumu la kumtunza huyo mtoto. Kwa hiyo hii na dedicate kwa promoters, kwa ndugu zetu ambao wanatuita kupata riziki sehemu. Usitumie mtu kunifikia, nifikie mwenyewe because it's possible, ili niweze kutekea majukumu mengine ya nyumbani. Si umenielewa? Lakini nashukuru sijawahi kulala njaa na huyu mwana, tangu nimpate huyu mtoto wa kike sijawahi kulala njaa, sijawahi kuwa na mawazo au msongo kufikiria sana, kwa sababu anapunguza vitu vingi na anachokiongeza kwangu kina faida. Mke wangu mimi nakupenda, alafu nimetembea pia, nimechoka, nimemaliza. Twende kwetu tukachunge mbuzi, tunani kuku, tutafute mashamba tulime, nipeleke hata ndani ndani huku Zaramuni nyumbani huku.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa. Katika nyimbo zako bwana harusi, katika nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuimba kwenye taifa la Tanzania, wimbo gani wa kiwango chake? Yaani kama umemuimbia yeye, kwa sababu nyimbo zako ni za miaka ya mbele Q Chief. Ni wimbo gani unaendana na binti huyu ambaye umemuoa siku ya leo?
Odo, hebu niimbie ile nyimbo niombe.
Hebu weka vitu mtoto asikie bwana Q Chief. Usimfanyie hivyo bwana, usimfanyie hivyo
Umekuja muda sahihi, nakupenda darling, oh baby, oh baby, say I'm gonna do it. The little thing that you do to me, that you do to me, you're my, naandika hapo hapo, you're my life mate, you're my life mate, you're my life mate, baby.
Shemeji, umeisikia sauti ya mume? Umeisikia sauti ya mume? Umeisikia sauti ya mume?
Wapi ulipotokea malaika tulokutana njiani? Wapi alipotokea malaika tulokutana
Nimechoka.
Basi Q Chief ndio ukomeshe.
njiani? Amekuja muda sahihi, nampenda dali. Asanteni sana.